Tutabeba simu zetu na power bank kwa polling stations na tutapiga picha za form 34B because hamutatuibia kura ya 2027. Hii maneno mnasema ati no phones allowed in the polling station, tunawaona sana na hii IEBC. Endeleeni tu kujionyeshana nyinyi ni IEBC ya Kasongo, si hatuwatambui. We will run our own tallying center.
Hakuna.
We will enter those polling stations with our phones and our power bank.
What?
And we will take photos of those form 34B. Mpende msipende. Tukiingia sisi wote mtatuduia nini? Hii watu ni kama mnaona venye tuna deal na magoons mnatutumia. Kama mnataka kutujaribu. Hii kura haiibiwi. Hii kura tunaipiga, tunailinda, tunalala huko, hatutoki hapo na tutapiga picha zote tuna need kupiga.
Ile siku presidential results inatangazwa, kwa hii kura inakuja, whichever place watakuwa wanatangaza, hapo nje tutakuwa wengi hivi. So hii kura inakuja, hatutaki karata. Kama hii government itashinda kihalali, mpaka hata si pia tuone nye hapo gava imeshinda, president ameshinda second term, tutakubali.
Hakuna.
Tutakubali matokeo, lakini karata hatutaimba love song. Karata ikichezwa, we will not sing love songs. Will you be my love? I bring you flowers. Oh, I take you to the moon. No. Tutaimba ngoma mwecheche. Tutaimba ngoma za nini? Nyasore. Tutaimba ngoma za
Hapa Kenya lazima tutajua matokeo inaenda namna gani. Lazima hiyo jo, tafadhali. Na nyinyi wabunge na maseneta, mkijaribu kupitisha hiyo ujinga, wananchi wanakufa kwa mahospitali, wananchi wanakufa njaa, watoto hawaendi shule, mnatengeneza vitu zingine za upumbavu na umbwaki kupeleka kwa bunge kuanza kugandamiza katiba yetu ya Kenya ambayo inaeleza freedom of speech na kupeperusha matokeo kwa TV. Ukifunga Citizen, tuko na TikTok. Ukifunga TikTok, tuko na Facebook. Ukifunga Facebook, tuko na X. Ukifunga X, tuko na YouTube. Tutapambana na wewe bako kwa bako, umuntu kwa muntu. Ruto ameogopa kwa sababu anajua wakati upinzani itakuwa na 15 million, Ruto atakuwa na 200 votes.
William Ruto, William, this is another plunder, a very serious one. Kenyans, listen and share this clip all over. Ifikie Ethekon wa IEBC, ifikie the Senate na the National Assembly na timu yote ya William Ruto. Na nyinyi watu wa opposition. William anataka kubadilisha sheria ya uchaguzi. Mnamuona ameanza kutumia wabunge wake. Ameanza na Senator Cheruiyot. Eti a sponsor motion in parliament ya kuambia IEBC wasifanye live streaming. Nataka munisikize kwa makini sana Wakenya. Mambo ya wizi ndio hii inaanza kupangwa. Na hii hatutakubali kuturudisha nyakati za zamani. Elections should be transparent. I repeat, transparent. Ni nini mnaogopa kuhesabu kura mchana kwa runinga? Live streaming, mbona mnakataa uchaguzi isipitie kwa runinga, kila Mkenya aone? Are we getting bad to analog ama we are digital where we want to see live streaming of elections, uchaguzi, mambo, kura zikihesabiwa tuone moja kwa moja kwa runinga? Hiyo ndio sheria. Kwenda kubadilisha sheria eti uchaguzi isipeperushwe hewani kwa matelevision, isiingie kwa mitandao. Mbona muende hiyo direction? This is how this story of Finance Bill 2024 started. Kenya ikaamka yote kuambia you are doing wrong things. I'm here to tell the country, men and women. Sisi, democracy inaturuhusu sisi tupige kura, Tuangalie matokeo ya uchaguzi, kura zihesabiwe na kila mtu aridhike. That is the democracy. Transparency requires, hakuna kitu wabunge mtapitisha sheria ya kwenda kutuweka kwa giza. Kenyans, your vote counts. Your vote must count. Your vote is important. We must secure it. At this point, I disagree with the parliament, I mean with some members who wants to propose the motion ya kubadilisha sheria ya uchaguzi ama ya kupeperusha matokeo kwa maruninga. Wakenya msimame imara, msimame kidete, hii sheria isipite. Ikipita kuna uongo itafanywa. Unajua mmefungia Ruto kila sehemu ya Kenya. Amefungiwa Mount Kenya, amefungiwa Kisii, amefungiwa Kuria, amefungiwa Ukambani, amefungiwa Western Kenya. Ile option alikuwa amebaki nayo ni ya kwenda pale Western, akanganye watu through Oparanya. Wakapata Sifuna ashatangaza urais. Sasa Waluhya watafuata Sifuna, so wakafungia Kenya Kwanza, wakafungia Ruto. So ile option wamebaki nayo ni kutafuta mbinu, na niliwaambia hiyo clip jana kuwa wanaweza tafuta one of the principals wa United Opposition Team wamnunue aingie kwa serikali yao. Hiyo option nimeona watu wakikemea sana. Ikifail ndio wameopt sasa kuanza kuinterfere na IEBC. Mkienda route ya IEBC Ruto, mkienda route ya IEBC you compromise standards ama democracy ya wananchi, hiyo kitu inaweza ribuka, inaweza kuwa trigger ya kuamsha the country. Is either you want to do it deliberate ndio uchaguzi iweze kuahirishwa, ama country ingie kwa hii animosity, hiyo pressure, ama muifanye sababu mnataka kutafuta namna ya kufanya the craft kind of arrangement ya kupatikana hapo State House tena. Acha niwaambie the mood of the country. Sahii watu wanataka uchaguzi kae transparent. Hii mambo ilifanyika Ol Kalou imesumbua sana hii serikali, imesumbua William Ruto sana, lakini hamuna option. Tuko rada yenyu, tuko macho, tuko gangari, tuko choncho. Lakini nimesema kama Enruche, my simple advice, don't take that direction. Don't. It will worsen the country. Changing the law of IEBC will be the grievous mistake. Na wewe kama mbunge utajiingiza mambo ya kubadilisha sheria ya kupeperusha, mnataka muweke eti matokeo isipeperushwe hewani kwa maruninga. Wewe mbunge utaenda nyumbani na hiyo sababu. Mnataka kuamsha hasira za mwananchi. And that is dangerous for the country. Nimewaambia mimi kama Enruche, Kenyans, help me share this clip. Izunguke kila mahali Kenya mzima. Na hii kitu msimame kidete. You stop this. Na nyinyi watu wa United Opposition, rise up. Kama baba Raila Odinga angekuwa hai saa hii, hii kitu angekuwa ameanza kuikemea. Gachagua, come out. Dr. Matiang'i, come out. Steve, uko wapi? Come out. Sifuna, kwanza unite, mkemee kitu ndio tusonge mbele. Wale wabunge wa DCP wote wenye wako pale, wale wa wengine wa UDA, wengine wa ODM, wengine wote, lakini mko kwa one term movement. Wale wa Jubilee, shikaneni nyinyi nyote kwanza, say no to this kind of impunity.
William, tena umeanza kuchokoza Wakenya, umeanza kutafuta tena Wakenya maneno. Tumeona hivi juzi juzi vile unakimbia kila pahali ukijaribu kucover hii maneno ya Ol Kalou, imeshindikana. Na hii mambo ya Ol Kalou imesumbua sana, imefanya hata wengine wamekosana kwa government yako. Hii mambo tumeona ati umetuma huyo seneta wako alete motion pale kwa Senate ati kusikue na live streaming hapa Kenya. Hapa Kenya ati kusikue na live streaming. Elections imefanyika kutoka upande tangu Jomo Kenyatta, our first president. Tumekuwa na Moi, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Uhuru Kenyatta. Hawajawahi fikiria waone hakufai kukua na live streaming. Hii mambo ya election zote zimefanyika. Wewe ndio umeona ulete hii mambo Ati hakutakuwa na live streaming 2027. Nini mmeficha? Nini mmeogopa? Hamtaki hii live streaming ya pale 2027 elections. Mmeficha nini? Ama mnataka kwenda kufanya nini? Kenyans sisi tuko rada. Kenyans tunaelewa ya kwamba Kenya hii hakuna mtu aelewi ya kwamba umepoteza kila pahali. Kila mahali umefungiwa. Kila mahali Wakenya wanasema one term is unstoppable. Ni wapi hawajui? Sasa hii mambo umeleta ati mwanze kuleta emotion, ati ya kuanza kuleta sheria, kubadilisha sheria. Hauwezi badilisha sheria ambayo iliwekwa na sisi kama Wakenya. Tunaelewa mambo ya live streaming ni ya muhimu sana, kwa sababu sisi kama Wakenya tukipiga kura tunataka tujue kura yetu tumepiga inahesabiwa namna gani. Sisi tuko na haki ya kuona kulingana na sheria ya Kenya. Sasa nyinyi mkianza kupanga maneno watu wawili watatu hapa, na hii ndio maana tunawaambianga hii mtu anakimbia kwenda kuleta hiyo motion ati ya kubadilisha sheria. Those are the people wanakuharibia kura, unapoteza each and every day. Hujawahi kaa chini ujue ni kwa nini Wakenya hawataki maneno yako. Kwanza kaa chini uelewe mbona Wakenya wamekukataa. Kwa nini wamekataa? Kwa sababu ya vitu kama hizi. Kila siku unaleta hii, kila siku unaleta hii. Wewe kubali tu uende nyumbani 2027. Ni kubaya hapa kwa ground, mambo si mzuri. Na hii mambo ya kuzunguka hapa na pale na kusema ati mtaenda kuleta ukarabati, propaganda hii mmeanza kuleta, acha kuogopa. Ngojea 2027 uende nyumbani polepole.
Nimekutana na hii hapa kwa mtandao and I hope it is a joke. Si ukweli. I hope this is a joke. Eh? Ati hakutakuwa na live streaming ya results ya elections. I hope this is a joke. Si ukweli. Eh? Juu kama ni ukweli, tumeisha. We are finished if this is true, but I hope si ukweli. Kwa wale wanajua mnaweza tu clarify, is it true ama si ukweli? Juu kama ni ukweli, finished.
In the next 6 months, AKA Commander-in-Chief of the Lying Forces will be giving a State of the Nation address. I hope you'll be telling us mumesongesha nini, mumeiba nini jana usiku juu. Yeah, all of a sudden now you want to give a state of address? And as you give a state of address, this was the state of Garissa ICU. Would you believe? This is so sad. And this is why we need to have this government go, like tomorrow, as soon as possible. Bye.
Wanajaribu kustop live streaming of election results from the polling station. And this is not the first time we're seeing this, by the way. Hii amendment inaproposiwa na Senator Aaron Cheruiyot na Minority Senate Leader. It's not the first time we're seeing it. Wanajaribu ku amend the election laws bill. Yani because wanajua polling station huko ndio mambo inamalizika. Hiyo ingine mnaonea huko tu, mnajua tu kila kitu is ending at the polling station. So kila mtu anaweza jihesabia. Wanajaribu kuiba hii kura by every means possible, bwana. You can clearly see this coming from President William Samoei Ruto because angalia nani anaipropose. Si ni watu wake hivi. The very people who are being accused hao ndo walikuwa na dish out pesa. Jalango alituconfirmia akituambia, unajua kenye Junet alisema tu juzi, Jalango akaconfirm that pesa ilimwagwa kuimpeach Deputy President former Rigathi Gachagua. Ah, yaani hawa wasee wametense bana, wametense. Hii proposal iko before the Justice and Legal Affairs Senate Committee, so bado itakwama tu hapo. Remember last time haikupita, tujui kama this time itapita. Ah, hebu kaini hata na
A new bill has been proposed. I'm not even going to hold you guys. It is Senator Aaron Cheruiyot. He has proposed a bill that seeks to stop the IEBC from live streaming election results from polling stations. If this passes, it means we will no longer be able to get real-time results straight from the polling stations. And anyone who thinks that they can bypass this by streaming on TikTok Live, think again. And this comes right after the High Court has dismissed a bid to postpone the 2027 general election. The court has ruled that the constitution can only be changed through the process set out in the law, not by a court case. One of the biggest haters of the 2010 constitution is none other than President William Ruto, with Mwambili Mwagodi here saying that one of the things that the president hates the most is the 2010 constitution, adding that the man loathes the document so much that he can guarantee us there are copies of Katiba in his toilet that allegedly he uses to wipe his ass. We should thank Raila Odinga and Mwai Kibaki for giving us that document. The president and UDA hate it so much that Aden Duale recently said that He would like to propose a shift to a parliamentary system where the party with the majority of the MPs form government. Now, considering UDA is extremely unpopular at the moment, how does he plan on securing these seats, assuming that the proposal goes through? Well, his plan is simple. He says that as Northern Kenya and the coastal region, we will make sure that in the next election, we will have the highest numbers. We will marry 4 wives and have a lot of children. To which Sifuna replied by saying, how do you know that I will not persuade your children to vote for me? In case you're lost in translation here, it is rumored that back in 2017, even children were voting in the election. And still on the topic of Sifuna, allegedly, according to Maverick Aoko, 150 million Kenya shillings has been released to quote-unquote F up Linda Mwananchi via bloggers. Apparently, the state is having a migraine at the moment, just thinking about the big crowds and the big rallies that the Linda Mwananchi people have been holding, including the fact that citizens have been contributing money, which is a first in our democracy. On the Explainer with Yvonne Okwara, Sifuna revealed that Kenyans have been donating so much money that at the moment it's gotten to 6.5 million Kenya shillings. While one faction of ODM is undertaking groundbreaking feats, another faction is more focused on undertaking violence. With Jalango here saying that he is warning anyone who is showing up to his political events, chanting anything against him, that they will be beaten, while also admitting that he sometimes pays people to attend and even ferries them to the venues. That's it for me on this segment. I'll see you guys on the next one.
Hebu sikieni that there's a new bill that has been proposed that seeks to stop the IEBC from live streaming election results. Nani amesponsor, you might be asking yourself. Well, ni yule accounting officer nasikia anaitwa Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot and Minority Leader Stewart Madzayo. Wao ndio wamesponsor hiyo bill. Hiyo bill inaitwa Elections Laws Amendment Bill 2026. 20, hao watu hawataki tuone vile watakuwa wana lose. Hawaamini kama watakuwa wana lose.
My people, my people, my dear countrymen, nimekuja kushtaki Bwana Ethekon Erastus Edung. Edung ati anasema ya kwamba come 2027 the results za election they will not be streamed. Kwani amekula pesa ya Ruto? Sisi tunasema hivi, Bwana Ethekon, streaming of election result is mandatory because hiyo ni pesa yetu, si yako. And in fact hiyo kitu umekalia kwa sababu ya pesa yetu. So tunakwambia namna hii, the same way tutakuwa zinapeperushwa katika county level, constituency level, hivyo ndo itakuwa inapeperushwa pale katika National Tallying Center. And if you try to do otherwise, my friend, tutakukujia.
Nikitizama kwenye thermometer yangu ni kwamba kuna temperature imepanda pale Kenya kwa sababu ya mjadala ambao umeweza kupelekwa pale bunge kuhusu IEBC, ya kwamba IEBC wamependekeza ya kwamba kusikuwepo na live streaming kwenye polling station, ikiwa na maana Wakenya hawataweza kutumia mfumo wa dijitali kujua results za uchaguzi. So kutakuwa na only one reliable source which is IEBC. Na kwa sababu ya hiyo nimeona hapa kwenye mtandao temperature zimejaa, zimepanda kwa sababu Wakenya wamejaa ngori kwa sababu ya ile swala. Nimeingia pale 254 nimeona ya kwamba gauge ya temperature imeanza kupanda kwa sababu Wakenya wako na hisia tofauti kuhusu ule mjadala ambao umepelekwa kwenye bunge. So jameni, kama we ni Mkenya, naomba uingie hapa kwenye comment section, tuambie ni kipi hicho ambacho kimetokea pale Kenya kuhusu IEBC na live streaming. Kumbuka kwamba Kenya ndio nambari moja dunia nzima kutumia internet. Kenya ndio nambari moja dunia nzima kutumia AI. Kenya ndio nambari moja kutumia, yani kwa matumizi ya smartphone. So Kenya ndio wanaongoza dunia nzima. So kuambia Wakenya no live streaming ni kama kuambia Wakenya leo hii umefanya kazi lakini hakuna chakula, yani hakuna kipato.
BreakingNews now, a bill has been introduced in Parliament to stop the IEBC From live streaming the 2027 general elections. Now listen to this. If this bill goes through and is passed into law, we will no longer be able to see or rather watch these results being announced in various polling stations. And this is coming after the High Court has refused to postpone the 2027 general election.
So guys, BreakingNews, a new bill have been introduced in parliament which will stop the Kenya Independent and Electoral Boundary Commission from broadcasting or live streaming the election process come 2027. Gava imeamua 2027 hataki anything to do with social media kuonyesha venye how votes are being counted, how venye vitu zinaendelea. So that is the BreakingNews. IEBC will no longer be streaming the counting of votes. All those voting process nini nini zitakuwa zote offline. They will be done manually. So there will be no opaqueness, no whatever. Sisi tutashtukia tu Prezo alishatangazwa asubuhi, hata tujui aliwin na kura ngapi nini. So that is the bill that is still in parliament. I don't know if it will be passed into a law, but tuombe sana isikuwe passed into being a law, cause ikikuwa law itakuwa mbaya, itakuwa mbaya. Utashtuka tu unaamka asubuhi Ruto alishakuwa president ama Sifuna. Yeah.
Asante sana. Kwa majina naitwa Alex Mbogwa, MCA kutoka pale Lakeview Naivasha. Nataka kumkaribisha Riggy G the 6th to Naivasha on date 15th. Tutakuwa naye pale Naivasha. Na niseme ya kwamba security will be maximum. Jeshi ya Riggy G pale Naivasha, tujitayarishe kuhakikisha kwamba Riggy G ameingia na amekuwa received kama mfalme within our area. Na niseme ya kwamba nashukuru sana wale MCAs ambao from Nakuru County Government siku ya leo wametembea pale Wamunyoro na wamewekwa kofia. Kufikia sasa tunasema ya kwamba bunge la Nakuru saa hii almost 100% inakuwa controlled na the Wamunyoro factor ama Riggy G. Nishukuru sana nikisema ya kwamba tunamngoja party leader na hawa watu wote lazima tukue pamoja. Kuna mambo ambayo yametajwa hapa ya IEBC. Nikumbushe huyu jamaa ambaye ni chairperson wa IEBC saa hii ya kwamba live streaming ilikuja as a result of what Kivuitu did, na tuseme ya kwamba hatutaki kurudi to 207. Kwa hivyo Mr. President, stop interfering na mambo ya uchaguzi. Hii mambo ya uchaguzi ya 207 nilifanya ukapelekwa ICC, usitake tena kurudi ICC. Kwa hivyo sisi tunataka live streaming, manake hatujaona any justification ya kwamba all the other presidents ambao wamepita mbele yako wameitikia mambo ya live streaming. Wewe ni nani useme ya kwamba yako itafanyiwa huko kwa msitu huko? Na niambie wabunge ambao wako katika bunge kuu, wale ambao watakuja kusema ya kwamba wanapitisha bill ya kusema ya kwamba hakuna live streaming, hiyo bunge tuta occupy. Tuta occupy and mark our faces. Kwa hivyo hakuna bill kama hiyo itafika huko, lazima kila mtu aende, uchaguzi utangazwe at the polling station. Kama wewe unatoka Moro Primary School, uchaguzi utangaziwe hapo hivyo. Kama wewe ni wa Naivasha, utangaziwe hapo hivyo. Hii maneno tulionyesha Ol Kalou na itaendelea. Na tunaambia GenZ ya kwamba you vote, you occupy the polling stations until results zitangazwe. Akishinda atashinda, lakini njia ya kushinda ndio sioni.
Kuna.
Kwa hivyo yeye ni one term na atabaki kuwa one term.
One term.
One term.
One term.
Asante sana.
Hey, mmelala. And you know, IEBC is basically pushing for running the elections without us having to see what exactly is going on. They are proposing through the Elections Amendment Bill, which is currently in Parliament, that ordinarily how we have seen the results being live streamed from polling stations, that now should be scrapped. Unaona kama vile tumekuanga na the elections za Ol Kalou, polling stations are the smaller areas where you normally go to vote, you individually, like at a certain kwa chief, a certain primary school, a certain secondary school, and so on. So hizo results zenye unaonanga, they're always being given, the provisional results per each polling station, which is what media houses, bloggers, Mwananchi is able to access before they have all been sent over to the constituency and eventually the National Tallying Center. So IEBC is proposing that that shouldn't be allowed. That should be scrapped. Currently the reason why you're able to get that, it's because it's a legal provision and requirement by IEBC to ensure that is shown. So number one,
Our biggest question here would be, okay, IEBC, mbona hizo results za polling stations zisistreamiwe? Why? What are you hiding? Right? Then, of course, they say, this is a bill that has been proposed. It's as a result of the amendment bill on elections by the NADCO report. And guess who sponsored this bill? Yours truly, Aaron Cheruiyot, and of course, Kilifi Senator Madzayo. But what is the inspiration to stop the streaming? Even if they're going to be electronically transmitted from the polling station, it does not stop IEBC from equally showing those results live or streaming them live. Ama wewe ukituma kitu digitally, say for example, if you're sending like the way you send an email or anything online, how does it stop you from live streaming? Some of these things some of our leaders do is so defeatist. So this is something that is actually currently in Parliament. The Judiciary and Legal Affairs Committee in the National Assembly is still reviewing it, eventually to be processed through what needs to be the processes of Parliament for it to be passed into law. But once again, for what motivation? Why would we not want to have transparency? Why would we not want to have people understand what is going on at the polling stations level, then constituency, then eventually national? In fact, why are we fixing something that's not broken? Yani ukora yenye iko hapa jameni. We, musilale. Come on, seriously. We shout, we keep talking about it because no way. Imagine hamtatufungia, hamtatuweka kwa giza. Just keep streaming the results. Our eyes are on new parliament. Hii nayo tutapelekana na nyinyi mbio kwa mbio kama finance bill. Tunaangalia nani anasema nini, nani anavote nini. Wake up.
Kukakuwa na blackout jana after hii bill imekam. Langu jicho tu tena.
By the #FreeKibs.
Hapana, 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 hapana.
The certain members of parliament, it's actually a senate, two senators, yeah, have gone ahead and put a bill in motion banning, get this, the live streaming of election results from polling stations.
Ai.
I'm telling you, man.
Ai.
I'm telling you, brother.
Eh, buda. Kama wameanza hivi mapema hivi. 50th minute mmeanza hivi. I don't think ni poa.
Game ijaanza.
Labda tunaona hiyo bill ni vizuri imekuja sasa ndo tunaongelea ni kitu ya jana hivi, si ndio?
Yeah.
Hii wiki tuseme. Buda, ni poa ina happen hivyo because sasa tunaanza kuona hadi jana, and I'm just gonna say it out there. Hiyo stima kupotea national hiyo national hiyo worldwide, hiyo Si worldwide, sorry, but the national blackout.
Ati worldwide.
Yeah, hiyo blackout ili happen jana. Unajua vile kuna madrill, fire drill hapa hivi.
Unasema kitu ni rehearsal.
Kuna rehearsals. Hiyo bill inakujaje sahi? Okay, mimi anyway, langu jicho tu.
You have said, but you have not said.
But I'm not said. Nimesema tu kama huku tunafanya kwa fire drill. Hakunanga moto really. So that siku kuna moto tuna move hivi. Kukakuwa na blackout jana after hii bill imekam. Langu jicho tu.
By the #FreeKibs.
Hapana, hapana.